Watu wengi sana wakati wa kusubiri huwa wanaahirisha mipango yao. Na rafiki yangu mmoja akanambia, mwalimu nisaidie. Nikamwambia kwa nini? Akanambia mimi nilikuwa nimepanga mwaka huu niende nikaoe. Nikamwambia he. Akanambia nakwambia nilitafuta mpaka mahari nikampata na mtu wa kumuoa. Anasema siku anaenda ukweni kwenda kuoa, akiwa njiani marafiki zake wakampigia wakamwambia, Jumamosi tunaenda kula nyama choma mahali fulani, uko wapi? Akamwambia naenda kutoa mahari. Wakamwambia unaoa? Wanawake walivyo wasumbufu siku hizi, utakuwa hautoki na sisi. Anasema mwalimu, niligeuza gari nikarudi kwenda kumwagilia moyo na wenzangu. Sasa fikiria wewe ndio upo kijijini na masufuria ya pilau yameshabandikwa motoni na wageni waalikwa wameshakuja, halafu mtu aliyekuwa na maono, aliyekuwa na focus, unaingoja hiyo ahadi, halafu anarudia njiani. Maumivu yake ni ya namna gani? Na hapo ndipo lile swali la kwamba kwa nini kila siku mimi linainuka. Kwa nini Mungu husikii maombi yangu? Ndiyo maswali ambayo unakuwa umebaki nayo ndani yako. Alafu ananiambia mwalimu, toka siku hiyo sisikii hata msukumo wa kwenda tena kuoa. Binti wa watu amekaa, alishawatangazia watu kwamba I'm taken, na kwenye status alishaweka tayari. Alafu kijana amekula kona. Wakati unangoja muujiza wako, wakati unangoja ahadi yako, kumbuka kuwaombea watu ambao ni tegemeo na tumaini walio pembeni ya maisha yako. Maanake usipowaombea, adui yuko njiani kwa ajili ya kupoteza kusudi lao.